Kama unavyojua ni zile kali za mwaka, lakini pia ni zile kali za mwisho mwezi na mwaka unakwenda kuisha na mambo ni mengi sana, na leo tuko na TikToker mkubwa na anafahamika kwa jina la Dayana Voice na amefanya mengi sana katika industry hii ya masuala ya maudhui ya mitandao, ni kuandaa maudhui ya mitandao. Lakini pia siku ya leo pia ni miongoni mwa watu ambao wataweza kushiriki pale katika onyesho au show kubwa pale Uncles Masaki, na tuko naye hapa katika ni moja tu ya apartment kali, na tunazungumza naye mawili matatu kwa sababu ameinspire vijana wengi sana nchini na Afrika Mashariki kwa ujumla, na tuko naye hapa tutuliza tu furaha yake, anajisikiaje na vitu kama karibu.
Thank you for having me. Naitwa Dyana Cods. And nimefurahi sana kuwa hapa and najua itakuwa amazing. Kwanza performance ya leo ya Halloween itakuwa amazing at Uncles. Siwezi ngoja kuwaona huko. Yeah.
Sijajua ni kwa sababu gani, lakini naona mara nyingi kwa nchi kama Kenya, hususan katika jiji la Nairobi pale, wengi ambao wanajihusisha na masuala ya kutoa burudani wanafanya sana live. Unahisi ni kwa nini?
Live music, 'cause live hiyo ndo ina determine how good you are as an artist. Kama huwezi fanya live, then I don't think you can last for long. Yeah.
So, kwa mwaka jana tuliona mengi kupitia wasanii wa Kenya ambao pia ni jamii moja na wewe. Tuliweza kuona the way ambavyo Nyashinski aliweza kufika mwaka jana hapa na aliweza kufanya pale Oktoberfest Coco Beach, mambo ya watch watch ndio vile nasikia.
Yeah. Kweli.
Lakini pia tuliona show ya Sauti Sol waliweza kufika waka perform.
Yeah.
Sifa zikawa nyingi sana kwa Kenya kwamba Kenya wanajua kufanya show, hata ikitokea hata mchekeshaji wa Kenya amepanda na anafanya moja mbili tatu, kuna upekee sana. Unahisi huu upekee unasababishwa na nini?
Passion, and I think also tuko money driven, so always tunatafuta njia za kutengeneza pesa as an artist. As a msanii you have to, lazima utafute alternative ways za kutengeneza pesa, si royalties tu pekee. So many artists tuko Kenya tunapata pesa kutoka shows, so shows is the main source of money. So unapata wasanii wengi wanajaribu kuwa kama Nyashinski, Sauti Sol, and the only way ni can you unaweza eka show na ijae. So yeah, inakupea status fulani. Yeah, kweli.
Mpaka sasa kwa tathmini ambayo umeifanya fupi na ukubwa ulionao, ni nyimbo za Watanzania kule zina nafasi gani sasa, au watu ambao wanaonekana kwenye mitandao? Tuko na wachekeshaji hawa kina Ndaro, kina wengi kama unavyoona hawa kina Chief Goodlive na watu kama hivyo. Kule Kenya wao wana nafasi gani?
Wako na nafasi, especially kama umekuwa mtu mbig, if you umekuwa hit, kuna nafasi mob sana. Kenya tunapenda kuita wasanii, especially hao watu wa kuchekesha, kuna so much opportunities. Yeah.
Leo umejipanga vipi kwa mashabiki ambao wanafuatilia? Surprise gani ni zipi hizo? Kwa sababu kwa Tanzania kwa haraka haraka kama mtu akisikia labda ni celebrity kutoka Kenya anakuja kutumbuiza na vitu kama hivyo, mwamko unakuwa ni mkubwa sana kulingana na usmart mlionao, the way ambavyo mnazingatia mambo mengi. Labda leo kwa Uncles sasa kule Masaki umwandalia nini? Surprise ni zipi kwa mashabiki ambao wanakufuatilia, ma TikToker wenzako ambao wako hapa Dar es Salaam, labda una nini cha kuambia? Kauli yako ni ipi hasa usiku wa leo?
Okay, so surprise ni mimi kwanza kuwa hapa. I think si watu wengi wana expect nikuwe huku kuperform. Si wasanii wengi from Kenya wanakujaga huku kuperform, na niko na so much music yenye ni new genre katika nchi la Tanzania, 'cause sisi new but ni genre yenye hawajazoea sana, so hiyo ndo surprise, hip hop kidogo, drill kidogo, alafu niwarudishe tena huku kwao, amapiano, yeah.
Unamfahamu Jaiva? Jaiva
Jaiva, ngoma gani?
kutoka Utaka,
Bado siko sure, labda nimemsikia but sijui ni yeye. Yeah.
Shino labda.
Chino nimemsikia, yeah.
So labda kwa upande wako sijajua, lakini labda ukapata dakika 2 za kukaa na Diamond Platinumz, la Masimba Dangote, utamwambia nini?
Unaweza penda tu ani advice on venye amekuwa mbigi, it's not easy what he's achieved. Ni msanii mbigi sana in Africa and I'd love to know ni nini amefanya kufika hapo. So basically naweza penda ani advice tu as an artist, business wise, career wise, yeah.
Kwa Sasa unaonaje, kwa sababu tuliona namna ambavyo Alikiba alikuwa akishiriki sana Kenya, na kuna muda pia alikuwa na ukaribu mpaka na mwanamke wa kule Kenya, wakazaa mpaka na watoto, na hisi mpaka leo imebaki hivyo. Wewe Alikiba unamzungumziaje?
Alikiba tunampenda sana. In terms of relationship tunamweka juu kushinda Diamond, but in terms of music tunaweka Diamond juu. So tunampenda sana, hata mi nampenda sana. Music wise ni mnoma. Sezi yeah, ni mnoma sana.
So mpaka sasa sijajua kwa sababu kwa huku Tanzania mitandao imekuwa ikitolewa macho sana, hususan kwa watoto wa kike. Zipo baadhi ya familia zinaona labda pengine mtoto wa kike anapojihusisha na masuala ya kimitandao, kujirekodi na kuposti, labda anakuwa anaingia katika ulimwengu ambao pengine panaweza pakawa pana mengine ya ziada. Sijajua kwa upande wako kwa Kenya, labda familia zinaruhusu, zinabariki the way mnavyofanya kazi zenu hizi za utiktoka kupitia mitandao kuandaa maudhui?
Ina depend. Unapata kuna family haipendi hivyo, inapenda masomo first first na hiyo pekee. Na kuna family ikiona ukuwe ni TikToker na una make vitu noma, watasupport kwa kweli, yeah. So kuna different sides of that. Kuna wenye watasupport na kuna hawatasupport. Yeah.
So mimi nataka ni kwa upande wako wewe sasa, familia yako, baba yako, mama yako, dada zako kama wapo na kaka zako, wao kauli yao ni ipi dhidi ya wewe unachokifanya? Kinawabariki kwa upande gani au wao wana maoni gani?
Okay, so nikianza hawakuwa wanaona kitu nafanya ina make sense kwa sababu it's music, wanashangaa hii inaleta pesa kweli? So walikataa wakasema masomo, and nikajaribu masomo, but after a while niliona hii si yangu, so nikaachana nayo kidogo nikaingia usanii. So mara ya kwanza it was hectic, wananiambia, "This hii ni wrong choice," but after wameona inaanza kuleta hela ndo wako like endelea, wana support, wanaona muhimu, yeah, kweli.
So huku Tanzania pia tunaona dada zetu ikiwemo Zuchu pia aliweza kushiriki katika tuzo za TMA na alichukua tuzo pale, alishinda tuzo. Wewe una kauli ipi dhidi yake? Labda una matamanio gani labda kuweza kukutana naye, labda una nini cha kumwambia hususan kwa wasanii wetu wa kike, kuna kina Nandy. Wewe kama mdogo wao tuseme, una matarajio gani nayo makubwa, hata hapa kama ikitokea wamefanikiwa kutizama exclusive hii, basi wewe una nini cha kuambia?
First of all, wanafanya kazi mzuri sana, kwa msichana kwa industry si rahisi, so to make it that big, there's something ako nayo yenye it's special. So tunamshukuru sana for not giving up and kuwa an idol to so many young girls out there wenye wako karibu ku give up. Tunamwona kama light, hatu give up kwa sababu yake. Yeah, kweli.
So basi tuache na vibwagizo vyako vile, vionjo vyako vya hapa na pale, angalau hata kwa watu ambao wanatazama hapa waone ni kwamba bana uwepo wa TikTok kutoka Kenya umekuwa kinara hapa Tanzania.
Ah, thank you kwanza, thank you so much to my Tanzanian fans. Sikuwa na expect mtasikia ngoma kama hii yangu huku, na mtanipata everywhere, everywhere on social media at Dyana Cods, that's DYANA.CODS, Dyana Cods kila mahali.